Lengo lilikuwa ni kwenda Chamazi, basi safari yetu ilianzia Mwenge jijini Dar es Salaam. Baada ya kufika basi shughuli za kuendelea kuandaa chakula zikaendelea hapa na pale, watu wakaendelea kujishughulisha ili tuweze kuenjoy siku hii pamoja na ndugu zetu.
Kwa sisi ambao tumekuwa katika mazingira kama haya, shikilia DJ wangu na furaha, si ndio? Mantiki yangu ninawaita hapa mbele ili tujue kusudi lililotuleta ni kuwa karibu na hawa ndugu zetu, kwa sababu wanahitaji sana upendo wetu, si ndio? Kwa sababu tunategemeana. Kwa hiyo kulingana na hichi tulichokifanya, sitegemei kuona tena tumejitenganisha na watoto, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya watoto, si ndio? Kwa ukipata watoto wawili, watatu, wanne,
Basi muda wa msosi ukawa umefika, watoto kabidi waanze kunawa ili kuweza kuenda kupata chakula. Kwenye upande wa chakula, kamati ilikuwa imejipanga vizuri kama tunavyoona hapo. Vyakula ni vingi, vinavutia. Basi watu wakuwe katika mistari ili waweze kuchukua chakula. Watoto wanaonekana ni watu wenye furaha, watu wenye amani kama tunavyowaona hapo, kila mmoja akiendelea kupata chakula, na sisi kama wageni wao basi tulikuwa tukiwahudumia kadri tunavyoweza. Picha zilikuwa nyingi sana, lakini hii ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa zimebeba ujumbe mzito pamoja na hisia. Basi kabla ya kwenda kwenye kituo chochote kwenda kuwatembelea ndugu zetu, huwa tunafika mara ya kwanza na kuuliza mahitaji ambayo yanahitajika. Basi hapa ndo lilikuwa likiendelea zoezi la kukabidhi vifaa vya shule na mahitaji mengine ya msingi.
Niaba ya mama mwenye kituo zungumzia kuhusu masuala yenu nyinyi mliotoka nyumbani na kutufikiria sisi, na mmeacha shughuli zenu zote na mkaacha hata masuala yenu ya kusoma ili kutukumbuka sisi tuliokuwa hapa. Tunawashukuru sana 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 kwa hilo ambalo mliotufanyia. Tunaomba mtakapotoka hapa mwende, Mwenyezi Mungu awasimame pamoja na nyinyi, na mkitoka hapa muwe tena na moyo mwingine siku nyingine kutufata tena sisi kuja kutufata kama hivi mlivyotufata au zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, awanyoshe, awajalie kile kilichokuwa kidogo kiwe kikubwa na kile kikubwa Mwenyezi Mungu azidishe zaidi ya mara mbili yake au mara tatu yake. Tunaomba sisi yatima tuliokuwepo hapa Tuko na nyinyi kaka zetu, dada zetu, tunawaombeni kwa siku ya leo mnavyoondoka hapa, msimame na Mwenyezi Mungu. Amina.
Basi baada ya kupata chakula, watoto wakaamua kutuonesha kwamba hata vipaji wanavyo. Hebu wacha nikuache uendelee kuangalia jinsi gani ambavyo tuliweza kufurahi na watoto siku hii. Mkurugenzi naye akaamua kutuonesha ya kwamba yaliyomo yamo.
Mimi sasa hivi muda mfupi.
Mungu ni mwema. Basi jioni tukafanikiwa kurudi pale ambapo tulianzia safari yetu katika kituo cha mabasi Mwenge majira ya saa 1 usiku. Kwa niaba ya Thamani Yangu Utu Wangu Foundation, sisi hatuna la ziada. Tunashukuru sana kwa wale ambao mlikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hili tukio. Tunawakaribisha katika matukio mengine tena. Asante.